Mechi za ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara, na hapa ni makao makuu ya wadhamini wa ligi hii ya Tanzania Bara kwa maana ya NBC Bank, ambako imefanyika press ya mechi baina ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, lakini na mechi zingine ambazo zinaendelea hii leo ikiwa ndio pazia la mwisho la ligi kwa msimu huu linafungwa. Nimepata nafasi ya kuzungumza na kocha wa kikosi cha Tanzania Prisons Ahmad Ally. Mwalimu, kwanza hongera kwa nafasi mlionayo.
Asante sana.
Kama Tanzania Prisons, malengo mliojiwekea mwanzoni mwa msimu leo ni ligi inakwenda kufungwa, kwa maana ya kwamba nafasi mliopo, malengo mliojiwekea mwanzoni mwa msimu na ligi inatamatika, mnajiona mmefanikiwa kwa malengo mliojiwekea, mliokuwa mmejiwekea mwanzoni mwa msimu kama Tanzania Prisons?
Kwanza niseme mimi mwalimu niliingia I think labda katikati, kwa maana nimechukua timu imeshacheza mechi 10. I think na mpaka sasa nimeandaa mechi 20. Kwa malengo ambayo yalikuwa kwa klabu kama mimi mwalimu ni kubakiza timu salama. I think tuko ndani ya malengo mpaka sasa. Na tunajua kabisa kesho tunakwenda kumaliza mchezo wa mwisho. Na sio mchezo rahisi kwa sababu tunacheza na bingwa. Nawapongeza Yanga, ni timu bora na kweli wameonyesha ubora wao na wameweza kuwa mabingwa. Kweli kabisa ligi yetu imebadilika kutoka miaka ya nyuma huko na sasa jinsi ambavyo ipo. Kwa utaratibu mzima kwa maana ya management, mimi pamoja na wachezaji bado tuko ndani ya malengo na tunamwomba Mwenyezi Mungu kesho tumalize salama na kufikisha malengo yetu yale ambayo tulihitaji kwamba timu kuwa salama kwenye nafasi nzuri.
Mnacheza mchezo wa mwisho mkiwa hamna pressure yoyote, kwa maana ya kwamba hamcheze playoff wala hamko nafasi mbaya kwenye msimamo wa ligi. Ni eneo gani hasa kama mwalimu unalojivunia kwa upande wa timu yako?
Kwanza mimi niwapongeze viongozi wa Tanzania Prison. Pili niwapongeze staff ambao nimewakuta prison na tumefanya nao kazi. Tatu niwapongeze wachezaji. Wamekuwa na good momentum, wamekuwa na mapokeo mazuri sana kwangu. Wamekuwa na good understanding na then wana hard work, wanafanya kile ambacho mara nyingi ambacho nahitaji wafanye. Kwa hiyo niwapongeze na niseme kabisa sina cha kuwapa ila I think nimekuwa proud kwao.
Muda mrefu Tanzania kumekuwa na kilio cha makocha wazawa, kwa maana ya kwamba wadau wa soka wamekuwa na, tuseme tumekuwa na kilio cha makocha wazawa, kwa maana ya kwamba makocha wa Tanzania. Timu zetu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu ya Tanzania zimekuwa zikifundishwa na walimu wa kigeni. Tumeona wakibadilishana walimu wa kigeni. Lakini ninapozungumza na wewe Ahmad Ally ni kocha mzawa Mtanzania ambaye kwa sasa unakifundisha kikosi cha Wajerajera Tanzania Prisons, na hamko nafasi mbaya, kwa maana ya kwamba nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi. Nini hasa ambacho kina utofauti wako wewe kama mzawa na walimu wa kigeni?
Kwanza mimi ni wapongeze baadhi ya vilabu kama hivi vya Tanzania Prison na vilabu vingine ambavyo vinaamini wazawa. I think sisi kama wazawa tunapata elimu. Kama tunaipata hiyo elimu inatakiwa tunufaishe taifa letu, kwa maana kuwasaidia wachezaji, kuisaidia vilabu na kulisaidia shirikisho pia. Kwa maana hiyo kama tutaendelea kuaminiwa na sisi kujiamini kwa kile ambacho tunakifanya, tunaweza kuwa na wazawa wengi ambao wakawa kwenye hizi timu na tunaweza tukaisaidia sana taifa, kwa maana hata ukijaribu kuangalia national team inayokuja AFCON inakuja kwa 2027, it means bado wachezaji wa Kitanzania wengi ndio watakaotumika. Kwa hiyo naamini sisi wazawa tunapaswa kujiamini na tunapaswa kuaminiwa, na tukiaminiwa basi tuaminishe watu nini ambacho tunaweza tukafanya.
Kama kocha, kama mwalimu, ukipewa nafasi ya kutoa maoni ya eneo gani ambalo liboreshwe hasa upande wa waendeshaji wa mpira wetu kwa maana ya bodi ya ligi pamoja na TFF, kama kocha unadhani ni eneo gani ambalo linapaswa kufanyiwa marekebisho ambalo wewe kama mwalimu unaliona lina utofauti kwa ligi ya msimu huu mpaka sasa inakwenda kutamatika?
Ujue ligi ziko tofauti. Ukiongelea msimu ulioisha na sasa, naamini kuna changamoto mpya zilitokea kwa msimu huu na changamoto zingine zilikuwa za msimu ule. Kwa hiyo ni kuangalia waendelee kubalance tu. Labda let's say kwenye ratiba inaweza kuwa mtu labda umeenda kucheza kanda ya ziwa. Let's say kuna timu tatu ambazo ziko kanda ya ziwa. I think ni vizuri kama unaweza ukamalizana nazo kule then ukarudi kwenye kituo chako. Lakini kama unaweza ukacheza na mbili au moja alafu ukarudi kwenye kituo chako ukaenda tena kucheza tena kule kule, kunakuwa kuna interval mbali sana, kunakuwa na umbali. Japo miundombinu yetu bado haijakuwa kwenye hiyo nani. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo tu ya kuwaomba kwamba tujaribu ku balance ratiba kulingana na sehemu na mazingira yalivyo. Let's say kama mtu anakuja Mbeya kuna Ken Gold na Prison, basi amalizane nao ili na wao wakienda kule wamalizane na timu za ukanda wao. Kwa hiyo inakuwa at least inasaidia hata sisi kwetu walimu, recovery ya wachezaji, muda ule wa kusafiri, safari ni ndefu sana, usafiri zaidi ya kilomita 1000 na pia usafiri wa vilabu vingi sio ule ambao uko vizuri. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo zinatokea. Ni Ni vitu vingi wamefanya vizuri, niwapongeze kwanza. Vitu vingi sana wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa masahisho yapo, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu pasipokuwa na changamoto. Changamoto zipo, wanabidi kuzichukua na kuzitatulia, hasa ratiba, labda kuangalia na vitu vingine, hali ya kimazingira ya sehemu na sehemu.
Wana Mbeya wategemee nini kwa msimu ujao kutoka kwa Tanzania Prisons?
Mimi nafikiri kwanza watuombee kwanza tumalize hii salama. Alafu kila mmoja matumaini ya wanambeya na mimi mwalimu pamoja na wachezaji ni kuweza kuwa bora zaidi ya hivi ambavyo tulikuwa.
Kwa namna unavyotazama ligi, ni mchezaji gani ambaye wewe kwa maono yako na kama mwalimu unadhani anastahili kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC ya msimu huu?
Mimi siwezi kusema sana kwamba ni mchezaji gani au ni mchezaji gani. For me, mchezaji yoyote ambaye atakuwa yupo kwenye hiyo category mimi nitampa tu. Awe Mtanzania awe nje, kulingana na kile chenye alifanyia klabu yake. Kwa hiyo sitasema kwamba ni fulani au ni fulani, hapana. Obviously naamini wachezaji wengi wameperform vizuri kwa msimu huu, na ndio maana ligi unaona imepelekea mpaka kuwa na ugumu huu. Kama kungekuwa wachezaji hawaperform vizuri, naamini tusingekuwa hapa sasa. Kwa maana mpaka saa hizi ligi ingekuwa imeshaonekana nani kashuka, nani kacheza playoff. Lakini mpaka unaona tunaenda hatua ya mwisho bado hujajua nani anaweza kuwa amefika kwenye sehemu fulani. Kwa hiyo kuna good performance kwa wachezaji wengi hasa wa Kitanzania, kuna improvement kubwa sana. Kuna vitu ambavyo vimebadilika sana kwao. Kwa amini yoyote ambaye atachukua nafasi ile basi mimi kwangu atakuwa bora.
Mchezaji gani anayekuvutia kwenye ligi ya Tanzania?
Zabona Mayombya.
Sawa. Ukipewa nafasi labda ya kutoa maoni kwa upendekeze kwa msimu huu, ni golikipa gani ambaye wewe unamtazama kama amefanya kazi kubwa sana na anastahili kuwa golikipa bora wa mashindano haya ya ligi kuu yanayokwenda kutamatika?
Makipa wako wengi, makipa wako wengi na wameperform vizuri sana kwenye timu zao. Na penyewe siwezi kusema ni nani, lakini for me wako wengi, kwangu nitasema Yona Amos.
Kuna hili la waamuzi, kimekuwa ni kilio sana upande wa waamuzi, kwa maana ya kwamba tumeona timu nyingi ama walimu wengi wamekuwa wakilalamikia baadhi ya matukio ya waamuzi ndani ya uwanja. Wewe kama kocha mkuu wa Tanzania Prisons, nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu, unadhani labda hili balaa la waamuzi nyinyi limewaepuka, au nyinyi kama Tanzania Prisons hili la waamuzi kwa upande wenu likoje? Kama mwalimu umelitazama vipi?
Katika sehemu ya changamoto mojawapo ni hiyo. Changamoto mojawapo ni hiyo. Kumekuwa na matukio ambayo sometimes yanakuwa ni tunasema ya kibinadamu, tunayapokea, lakini sometimes kuna matukio ambayo kwa kweli kabisa yanakuwa sio ya kibinadamu. Mwisho wa siku kama mwalimu huwezi kubaki sana una focus na muamuzi kuliko kuandaa vijana wako. Kujaribu kuangalia kwa kwetu sisi, yani almost karibia game nyingi tumepata changamoto sana ya maamuzi, lakini obviously mimi kama mwalimu nishajiwekea utaratibu wangu. Mimi sipendi kuongelea sehemu ambayo sifahamu, yani sina taaluma nayo na hiyo sehemu sipendi sana kuiongelea, lakini kiujumla kuna maamuzi ambayo yanafanyika hata mtu ambaye hafahamu mpira anajua kabisa haya sio maamuzi sahihi. Kwa hiyo sio mtu wa kulalamika, mara nyingi huwa nadili na vijana wangu nijue jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana nao, lakini ni sekta moja kama na yenyewe itajaribu kubadilika, tutakuja kuwa na ligi bora zaidi ya hapa tulipo.
Nikutakie maandalizi mema ya mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, kocha Ahmad Ally.
Asante.